Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Qatar. Hapa studio kama ilivyo kawaida ninaye Ali Mbaga, lakini vilevile Salama Ngale. Kwa ujumla wake tutachambua mchezo vile ambavyo imekuwa tathmini yao, kitu gani hasa ambacho wamefurahishwa na kocha au mwalimu Kim Poulsen, ni wapi hasa ambapo panapaswa kufanyika maboresho, kwa sababu kumbuka kwamba tuna mchezo pia wa ugenini, tuna mchezo mwingine wa nyumbani hapa Benin pamoja na Madagascar. Kwa ni maeneo gani hasa ambayo wameona wanapaswa kuboresha benchi zima la ufundi? Hii ndoto ya kushiriki kombe la dunia mimi naiona.
Kuna nini tena? Nafasi ipo.
Niacheni. Sasa unaachaje kuona kisimbuzi?
Hapa unajua hapa tunatakiwa kung'ang'ania pointi zetu tatu tu. Pale Lupaso.
Mke mtu.
Anayeingia Lupaso kama kawaida. Tatu, tatu.
Tunamalizana naye.
Naiona table hapa, naiona table, tuko juu kabisa.
Tita.
4 hizo.
Yeah.
Pointi 4, si ndio? Michezo miwili, alama zako 4 na magoli ya kutosha, ingawa sasa magoli ya kufunga wakati mwingine si ya kufungwa si mazuri sana, baadaye mtu anaweza akajilinda zaidi.
Bado Kongo na Benin alama zetu 6 wamezishikilia. Za kwa Mkapa hapo. Kongo na Benin alama zetu 6 wamezishikilia.
Kwa hiyo tukipiga na hawa Sasa hebu tuanzie hapo hapo Salama Ngale.
watakuja kutuletea.
Pamoja na ushindi ambao umepatikana, lakini pressure kiukweli ndani ya mchezo ilikuwa ni kubwa sana. Ukiwa unaangalia namna ambavyo mwalimu alifanya mabadiliko kipindi cha pili, akamtoa Novatus, sawa eh? Lakini vile vile Akaingia Mudathir Yahya na akaingia Kibabage, si ndio eh?
Akaingia Mudathir Yahya basi. Akaingia Kibabage, akatoka Lusajo.
Lakini akaingia Shuaboy na Shuaboy pia
Akaingia Shuaboy. Kwa mazingira ya sabu ama mabadiliko ambayo yamefanyika yalilenga kuimarisha katika maeneo yote. Kwanza kwenye namna ya eneo la kati, kwa sababu ukitazama Nova alikuwa anacheza vizuri sana. Miongoni mwa maswali ambayo nilikuwa najiuliza kwa nini Nova anatoka.
Okay.
Lakini alivyoingia Mudathir Yahya kukawa na watu ambao wana karakta ambazo zilitaka kukaribiana tena kati yake yeye na Mzamiru Yassin. Eneo la kati ndio eneo ambalo mara baada ya Nova kutoka ndio eneo ambalo naona lilisheki ama lilipata mpasuko zaidi kuliko wakati Nova yupo. Kwa hiyo kwenye hiyo sub kidogo ilikwenda kutibua mpango. Ilichukua muda mrefu mpaka kufanya uwanja uwe mechi iwe balance kwa upande wa Tanzania kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika katika eneo la kati. Nafikiri mwalimu alilenga kuhitaji mtu ambaye anakaba sana lakini pia anaweza kupiga pasi elekezi, anaweza kufanya vyote hivyo wakati mmoja. Kitu ambacho kama Mzamiru ambao amekuwa akifanya, lakini Mzamiru kwenye pasi sio mzuri. Ilhali tayari Nova alikuwa ameshaonyesha huo uwezo kwa siku ya leo. Na uzuri pia alikuwa amefunga. Lakini mwalimu pengine kuna kitu alikiona cha ziada zaidi kwa Mudathir, kitu ambacho pengine Nova alikuwa hana. Though ikasababisha akuwe na uzito ama kuwe na upungufu wa huduma fulani eneo la kati. Kuna muda ulikuwa unafika sehemu ya Mzamiru kwenda kuchukua mpira, unamkuta naye Mudathir yuko hapo hapo. Sehemu ambayo unamuona muda anatakiwa kwenda kuchukua mpira, ndio sehemu ambayo unamkuta naye Mzamiru amefika hapo hapo, kiasi ambacho kuna muda walisababisha kugongana wenyewe kwa wenyewe na wote wakalala chini. Maana yake ni kwamba kila mmoja alikuwa hamuamini mwenzake au pacheni yao ilikuwa haijaklik. Iliwachukua muda mpaka kuamini kwamba yes, hapa eneo la kati kuna mtu ambaye anaweza kuifanya hii kazi kirahisi au anaweza kufanya hii kazi kiwepesi. Alitoka Fei akaingia Bakari Salum Sure Boy. Shua unamuona. Binafsi siwezi kuleta performance yake katika kiwango cha hali ya juu zaidi, lakini ilikuwa ni mabadiliko ambayo pengine mwalimu anahitaji mtu ambaye tayari yuko fresh ama bado ana nguvu zaidi kuendelea kupambana, kulazimisha ama kutaka kuanikiza, kutaka labda kufanya pressing kiasi ambacho bado pia haikuweza kuweka out, kwa sababu kwa muda mwingi sisi tulikuwa katika nusu yetu. Ukiangalia wachezaji ambao walikuwa katika eneo la kati wote walikuwa na character ambazo zinafanana. Ukiambia nenda akakabe atakaba, ukimwambia piga pasi anaweza kupiga, japokuwa Mzamiru sio mzuri katika hayo maeneo. Kwa hiyo walikuwa na watu ambao wana character za kufanana fanana, lakini walishindwa pia kufanya kazi kwa weledi kutokana na aina ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na vile ambavyo Madagascar walikuwa wanacheza. Kwa sababu ukisema mpango uliharibika, maana yake Madagascar walikuwa bora. Maana yake Madagascar walifanya kitu ambacho kiliwafanya hawa wachezaji watatu wasionekane kufanya kazi yao kwa weledi zaidi. Kwa hiyo pressing ya Madagascar ilikuwa bora, lakini eneo la kati waliweza kudominate. Kulikuwa na idadi kubwa sana watu katikati.
Kiasi ambacho kuwafanya viungo wa lile eneo kwa upande wa Tanzania wasiwe huru. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, Kibabage. Kuingia Kibabage kwa kuna faida mbili. Faida ya kwanza ni mtu ambaye anaweza kukaa na mpira akiwa anakwenda kutazama lango la timu pinzani, kwa maana ya kushambulia, lakini pia ikiwa tunashambuliwa alikuwa anaongeza ile namba ya watu akiwa yeye na Mohamed Hussein hawakai katika umbali mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo naamini ililenga vyote, kushambulia lakini pia kwenye kujilinda kutokana na karata ya mchezaji mwenyewe.
Naam. Asante sana. Mark Johnson, sabu ya Abubakar Salum Shwaboi, kwa kiasi kikubwa nafikiri Mwalimu Kim Poulsen alimuongeza kwa ajili ya walau kwenda kuweka uhai eneo la katikati ambalo Madagascar pia walikuwa ni bora sana.
Naam.
Kwanza moja kutokana na maumbo yao, lakini pia na spidi waliokuwa nayo, ingawa kuna wakati walikuwa wanatumia mipira ya pembeni kwa kiasi chake. Abubakar Salum alivyoingia, kuna kitu ambacho umekiona alikiongeza, ingawa kwangu mimi binafsi nilimuona alikuwa akipoteza baadhi ya mipira hata pale ambapo ulikuwa ufikiri kama anaweza akapoteza.
Mwalimu kwanza alichokifanya ni baada ya kupata goli la tatu. Unajua mwalimu wa Madagascar leo pamoja na kwamba wamepoteza, lakini kwenye mabadiliko aliyokuwa anayafanya alikuwa anafanya mabadiliko yale muhimu, na ni mwalimu anaonekana ambaye alikuwa hahitaji muda uende mbele zaidi ili uendelee kuwafanya vibaya zaidi. Alikuwa wakati mwingine asipoelewa mchezaji anachokifanya, maana ya kutofuata maelekezo, alikuwa anajaribu kumtoa on time, yani anamtoa anaingia mtu mwingine. Aliingia mchezaji mmoja jezi nambari 10 ambaye aliingia mapema tu kipindi cha kwanza, baada ya muda fulani akaingia. Yule ndiye ambaye alikuja kuleta impact kubwa kwenye kikosi, kwa sababu eneo la katikati ambalo Faisal Salum alicheza vizuri, baadaye Faisal alikuja akapotea, baadaye eneo la katikati lote likachukuliwa na Madagascar, ndipo ambako changamoto zilianza. Sasa wakati mwingine pia uzuri ni kwamba mwalimu Kim Poulsen anaijua timu yake, yani anaijua na anajua udhaifu wa timu yake. Maana yake ni kwamba anaelewa timu yake ikishafika muda fulani inatakiwa icheze vipi, ikifika muda fulani icheze vipi. Ndio mwalimu ambaye pia anatakiwa kuwa anaelewa na maana ya timu yake. Maana yake ni kwamba nini? Una mchezaji ambaye ni mzuri sana. Mfano Novatus Dismas ni mchezaji mzuri sana, lakini Nova changamoto yake moja huwa akifika dakika kadhaa, zikishafika dakika fulani upepo unakata. Yaani hiyo tulimuona pia hata kwenye mechi ya Kongo. Lakini unaangalia pia kwa nini upepo unakata? Unajua anacheza dimba la chini eh? Anacheza kiungo wa chini, sehemu ambayo anafanya kazi kubwa sana. Umeona jinsi ambavyo ana supply mipira kushoto na kulia, anarudi, anasogea, anarudi, anasogea. Sasa kutokana na umri wake, lakini pia kwa sababu hana experience ya kukutana, hajacheza mechi nyingi za timu ya taifa, lakini pia hata kwenye klabu yake pengine biashara ndo alikuwa anampa wakati mzuri zaidi wa kucheza, lakini Azam FC hakuwa anapata wakati mzuri wa kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ana future nzuri, lakini pia anatakiwa kupewa muda kuendelea kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kutoka kwa Faisal Salum na kuingia kwa Mudathir Yahya, inaonekana kabisa kwamba mwalimu alikuwa kwanza anaenda kulinda, kwa sababu tayari timu ilikuwa inaongoza goli tatu. Sasa kama unaongoza goli tatu na unaona kabisa kwamba tunaweza tukashambulia alafu tukaruhusu goli au pengine tukatengeneza mianya ya kufungwa, mwalimu hakuna haja ya kufanya hivyo. Unaona pia hata ya Kongo alifanya hivyo pia, ilifika wakati akawa anazuia, na uzuri ni kwamba malengo yake yote ambayo alijaribu ya kuzuia baada ya kupata kitu fulani yamefanikiwa mpaka sasa hivi. Hakuna siku ambayo pengine hizi mechi mbili hakuna mechi ambayo alizuia, alibadilisha nani, alibadilisha mfumo akaenda kuzuia zaidi na timu pinzani ikapata goli. Kwa hiyo unaona mpaka sasa hivi mwalimu plani yake iko vizuri, na ndio maana pia alifanya kile alichokifanya. Kibabage kwa ajili ya kukaa na mipira, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mipira, lakini pia Kibabage kiasili ni mlinzi, ni beki wa kushoto ambaye unaweza ukamuingiza kwenye timu akaingia mbali na nafasi anayokwenda kucheza, lakini ana vile vinasaba vya ulinzi. Yaani yeye ni beki. Kwa hiyo maana yake automatically umeongeza watu ambao wana ile mentality ya kuzuia zaidi. Ndio kitu ambacho amekifanya mwalimu, na kumuingiza muda maana yake ni kwenda kumuingiza mtu ambaye yule ambaye amechoka pale alikoishia, unamuingiza Mudathir ambaye kimsingi atakuwa na nguvu, atakuwa na upepo ili kwenda kufanya kile ambacho Nova anaonekana amekata upepo, amechoka, au pengine Faisal Salum anaonekana amechoka, kwa sababu baada ya sabu ya yule mchezaji namba 10, sikumbuki jina lake, eneo
Java.
Jina
la katikati,
Java
alikuwa anaitwa Rakotomari Malala.
baada ya kuingia yule
Malala Njiva.
Yeah.
katikati pale katikati kidogo pakawa pamevurugika kidogo. Kwa hiyo mwalimu sababu yake ilikuwa mimi nimuelewa alichokifanya, ingawa sasa kufanya sababu kama ile inategemea pia unacheza na timu ya aina gani. Kuna timu nyingine ikishahamia kwako Kwa maana ya kuanza kushambulia tu peke yake, maana yake unaweza ukajikuta unaruhusu goli au unaweza ukajikuta unaruhusu goli nyingi au unaweza ukajikuta unacheza faulo, matokeo yake unapata kadi ambazo zinakwenda kuiathiri timu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Kim Polsen mimi naona amefanya la maana sana, timu imeshinda, tuko nyumbani.
Naam.
Wakati mwingine hizi mechi za staili hii unatakiwa ushinde tu point 3, baada ya point 3 unaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo sasa hivi unaona kabisa kwamba kundi liko wazi, na asante kwa sare ya Benini na DR Congo ambao kimsingi mimi binafsi nilizungumza nikasema kwamba ili kundi nafasi iendelee kuwepo, hii mechi ya Congo kwa maana ya DRC pamoja na Benin inatakiwa iwe sare, iwe draw ama iwe suluhu, ili kusiwe na ule gepo kubwa sana kati ya anayeongoza na anayefuatia, ili kwa sababu angeshinda, mfano angeshinda Benin, maana yake angekuwa na point 6. Leo kungekuwa kuna gepo kubwa sana na pengine hata kundi mpaka sasa hivi ninavyozungumza lingekuwa limeshagawanyika. Sasa inategemea, hakuna nani alijua kama Stars atashinda leo, kwa sababu hii ni football, huwezi jua nini ambacho kinakwenda kutokea.
Naam.
Ingawa tulikuwa tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu, tulikuwa tunaamini pia kwa mbinu za mwalimu, lakini tulikuwa tunaamini pia kupitia kwa uwanja wa Mkapa, kwa maana ni sehemu ambayo huwa tunafanya vizuri na huwa tunaweza kupambana tukapata chochote. Lakini kwa jinsi ambavyo kundi limekuwa sasa hivi, unaona kabisa kwamba nafasi bado ipo kwa timu zote mbili.
Asante sana. Naam.